Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Shehe Katoto TV, karibu sana, karibu tena katika kipindi chetu cha Je, unalijua hili? Na kama ilivyo ada, uko na mimi msimuliaji wako Richard Mnunduma, na kazi yangu mimi ni kukuhabarisha, ni kukusimulia vitu ambavyo labda haukuvijua na labda unavijua lakini ni kidogo sana. Mpenzi mtazamaji wa Shehe Katoto TV, Mungu aliumba dunia, Mungu akaumba kila kitu kilichomo ndani yake. Mungu aliumba wanadamu, Mungu aliumba jua, Mungu aliumba mwezi, Mungu pia aliumba jua. Lakini katika harakati za kuumba, Mungu pia akaumba siku ambayo dunia huzunguka jua. Na katika harakati za uumbaji wa siku au muda au nyakati, Mungu akasema siku acha iwe na masaa 24. Na katika masaa 24 igawanyike katika pande mbili. Yaani Mungu akagawanya siku katika pande mbili ndani ya hayo masaa 24. Yaani masaa 12 mchana na masaa 12 usiku, yaani masaa 12 kwa ajili ya jua na masaa 12 kwa ajili ya usiku. Lakini je, mtazamaji, unafahamu kuwa licha ya kugawanywa kwa siku pande mbili ambazo ni mchana na usiku, au wakati wa jua na wakati wa giza, kuna baadhi ya sehemu duniani au ulimwenguni zenyewe kuna wakati wa mwaka huwa hushuhudia siku zaidi ya 70 za kuzama kwa jua? Inawezekana ulikuwa unajua au haukujua, lakini wacha nikuhabarishe. Haya ndiyo maeneo ambayo hushuhudia siku zaidi ya 70 za jua kutokuzama ulimwenguni. Sehemu ya kwanza ni Svalbard, Norway. Norway iko katika mzunguko wa Arctic na huitwa ardhi ya jua la usiku wa manane, yaani jua halizami kwa masaa 24, yaani mchana kuna jua na usiku pia kuna jua. Hivyo karibia kipindi cha siku 76 jua huwa halizami kabisa katika maeneo haya. Jua huangaza mfululizo kuanzia mwishoni mwa mwezi Aprili hadi mwishoni mwa mwezi Julai. Eneo hili wanasema ni zuri kujivinjari na kuishi kwa siku kadhaa wakati hakuna giza. Eneo lingine ni Nunavut, Canada. Nunavut ambalo ni eneo lenye idadi ndogo ya watu kaskazini magharibi mwa taifa la Canada. Inasemekana kuwa lina wakazi 3,000 tu. Iko karibu digrii 2 juu ya mzunguko wa Arctic. Eneo hili pana hushuhudia karibu miezi miwili ya jua, yaani jua bila kuzama kwa masaa 24, na wakati wa msimu wa baridi inasemekana ni kama ufidia vile, maana jua huwa halionekani kabisa, yaani kuna giza kwa siku karibu 30. Eneo lingine mpenzi mtazamaji ni Iceland. Iceland ambacho ndicho kisiwa kikubwa zaidi Ulaya baada ya Uingereza. Wakati wa majira ya joto, yaani kuanzia tarehe 10 Mei mpaka mwishoni mwezi Julai, huwa hakuna giza kabisa, yaani ni jua kwa masaa 24. Nchi hiyo pia ambayo inajulikana kuwa haina mbu, na iwapo wataka kushuhudia jua katika ubora wake king'aa usiku wa manane, wanasema unaweza ukatembelea jiji la Akureyri na kisiwa cha Grimsey kwenye mzingo wa Arctic. Eneo lingine ni Alaska, Marekani, maeneo ya Barrow. Inaripotiwa kwamba kuanzia mwishoni mwa mwezi Mei hadi mwishoni mwa mwezi Julai jua halizami kabisa katika eneo hili. Yaani kwa hiyo miezi mitatu jua linawaka masaa 24, yaani mchana jua, usiku jua, yaani hakuna giza. Eneo lingine ni Finland. Finland ni maarufu kama ardhi yenye maelfu ya maziwa na visiwa. Jua kwa siku 73 linashuhudiwa wakati wa msimu wa joto, lakini vile vile pia katika eneo hili kunakuwa na kufidiwa, maana wakati wa msimu wa baridi Maeneo hayo hayapati jua kabisa. Eneo lingine, ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, ni Yukon, Canada. Nayo hushuhudia siku takriban 50 za jua, yaani jua halizami kwa siku takriban 50, masaa 24 ni ya jua. Na sehemu nyingine ni Sweden, ambayo nayo baadhi ya sehemu za Sweden hushuhudia jua kutokuzama kwa zaidi ya miezi mitatu, yaani kuanzia mwanzoni mwa Mei mpaka mwishoni mwa mwezi Agosti. Na inasemekana jua linazama usiku wa manane, yaani jua linazama usiku sana na kutoka tena usiku wa saa 10. Yaani linazama saa 8 usiku, linatoka saa 10 usiku alfajiri au usiku wa alfajiri. Anasema pia kwa maeneo kama ya Kiruna huko Sweden ambako jua halizami kwa zaidi ya siku 100 kuanzia mwezi Mei. Yaani kuanzia mwezi Mei kwa siku 100 sehemu hii ya Kiruna jua huwa halizami kabisa. Pia kuna baadhi ya maeneo ya nchi ya Urusi kama mji wa Mtakatifu wa Petersburg ambako ni inasemekana ndio mji uliopo kaskazini zaidi, yaani kwenye kati ya sehemu ambazo zipo kaskazini zaidi, moja ya sehemu ni hii mji wa Mtakatifu Petersburg. Anasema iko kaskazini zaidi mwa dunia, iko juu zaidi mwa dunia. Ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, kama ulivyosikia habari au maajabu ya baadhi ya sehemu ambako jua huwa lizami kwa zaidi ya siku 70, sehemu hizo hizo na zingine nyingi ulimwenguni zinakuwa kama zinafidia, maana wakati wa baridi, wakati wa majira ya baridi huwa hawashuhudii jua kabisa, yaani ni kunakuwa na giza. Kwa hiyo wakati wa majira ya joto kunakuwa na jua masaa 24, lakini wakati wa baridi kunakuwa na giza masaa 24, yaani hawashuhudii jua kabisa. Sina mengi zaidi ya kuongezea na sina mengi zaidi ya kusema. Kama kawaida, ulikuwa na mimi msimuliaji wako Richard Nnunduma. Chao, ala prasima, mpaka wakati mwingine, asanteni.